Yesu apewe sifa mataifa na mataifa. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 33 sura ile ya 3 ya kwamba tumepewa mamlaka. Biblia inasema mtaniita nami nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo makubwa makubwa ambayo hamyajui na nyinyi mtajua. Sasa nyie watu mnafanya ushenzi na ukahaba, acheni ushenzi wenu. Naomba mrudie Bwana, acheni ujinga kabisa, mrudieni Mungu aliyewaumba. Kwa nini unafanya ujinga wa namna hiyo? Acha ushenzi wako, njoo kwa Bwana aweze kukuponya. Na wewe mgonjwa unaweza ukasogea. Mzee, njoo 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 mzee, njoo mzee wangu nikuombee, utaweza kufunguliwa na umchuchu mahali hapa mzee. Bwana yupo mahali hapa. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamuweka mtoto wako mahali hapa, namuweka mikononi mwako. Mtoto wako yuko hapa, amefanya ushenzi mwingi. Mungu, naomba uweze kuondoa ushenzi wote, upumbavu wote, ujinga ujinga na utoa. Amen. Haleluya. Mzee,
Oh my God.
Mungu amekuponya.
Amen.
Mungu amekuponya.
Amen.
Naomba kinachofuata toa sadaka. Maana Mungu ameshatoa ushenzi wote. Toa sadaka mzee, mimi nimeshafanya kazi yangu.
Sadaka nitatoa, lakini simeniombea.
Nimekuombea, lakini hakuna vya bure hapa. Mzee, Biblia inasema tutakula madhabahuni. Tutakula
Oh my God.
Huwezi kumpa buku moja utampeje Mungu?
Hiyo inatosha kwa Mungu.
Haitoshi, haitoshi kabisa, haitoshi.
Hiyo hiyo nipa.
Toa ulicho nacho, nguo zote zote unazo. Vua shati, vua shati haraka. Vua shati.